Shahidi wa tatu katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili, Ramadhan Rashid mwenye umri wa miaka 26 ameieleza mahakama namna alivyopigwa na Sabaya na kuporwa simu ya mkononi, fedha taslim kitita cha shilingi 35,000. Ramadhan Rashid maarufu kwa jina la Anas, ambaye pia ni mfanyabiashara mdogo machinga katika soko la Kilombero, ametoa ushahidi huo Julai 23 kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha mbele ya hakimu mkazi Odira Omoro. Amesema siku ya tukio Februari 9 mwaka huu jijini Arusha alipigwa na kuporwa wakati alipokwenda kununua bidhaa katika duka liitwalo Shahidi Store. Akiongozwa na wakili wa serikali Baraka Mgaya, shahidi huyo amemtambua Sabaya kwa kumshika bega mahakamani hapo, huku akiendelea kuieleza mahakama kuwa siku ya tukio alifika katika duka hilo kununua chandarua, lakini alikuta lango la duka likiwa limerudishiwa na alifanikiwa kuingia ndani na kukuta watu wamelala chini wakiwa chini ya ulinzi. Ameendelea kuiambia mahakama kuwa watu wawili walimfuata na kumuuliza amefuata nini. Kabla hajajibu, aliwaona wahudumu wa duka wakiwa wamelala chini, huku anayepokea pesa kaunta akiwa anatoka damu puani, na alidai kwamba Sabaya alitoa amri kwa waliomfuata wamwadhibu kwa kumtoa loku, yani kumpa kipigo. Anas amedai kwamba alipigwa makofi ya mikono miwili masikioni na kupekuliwa kisha kuporwa kiasi cha shilingi 35,000, simu ya mkononi aina ya Tecno na karatasi aliyokuwa nayo ameiorodhesha kwa ajili ya kununulia vitu, na watu waliomfuata walimwamuru kulala chini kifudifudi, na kisha akamsikia kiongozi huyo akiwahoji wahudumu kwa nini hawatoi risiti za kielektroniki, yani za EFD. Ameendelea kuiambia mahakama kwamba baadaye katika duka hilo aliingia diwani Bakari Msangi ambaye alisikika akimsalimia Sabaya, lakini Sabaya hakuitikia. Badala yake alimuuliza umefuata nini hapa, huku akimsikia Bakari naye akimuuliza Sabaya kuwa yeye ni mkuu wa wilaya Hai, kitu gani kimemleta Arusha wakati kuna mkuu wa wilaya, TRA na watu wengine. Ameongeza kwamba baadaye Sabaya alimtaka Anas atoke nje na atokomee, lakini wakati alipotoka nje akiwa mlangoni alikumbuka simu yake na fedha zilizochukuliwa na alijaribu kurejea kwenda kuzidai, lakini Sabaya aliamrisha atolewe loku, yani apigwe tena vibao na kutakiwa kuondoka. Hata hivyo, wakili wa serikali alimtaka shahidi kumtambua mshtakiwa mahakamani hapo, ambapo shahidi alienda kizimbani na kumgusa bega la kushoto Sabaya aliyekuwa amekaa na washtakiwa wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyengu na Daniel Mbura. Kesi hiyo ya jinai namba 105 ya mwaka 2021 inatarajiwa kuendelea siku ya Jumatatu kwa shahidi wa nne kuendelea kutoa ushahidi wake. Katika kesi ya unyang'anyi, Sabaya na walinzi wake watatu wanakabiliwa na mashtaka matatu ya kupora, kujeruhi pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha, ambapo inadaiwa kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 walivamia duka la mfanyabiashara Saidi Saadi iliyopo mtaa wa Bondeni jijini Arusha na kuwalaza chini watu wote waliokuwa ndani ya duka hilo na kupekua kaunta na kuweza kuchukua mali mbalimbali pamoja na fedha taslim zilizokuwepo katika duka hilo.